Hey, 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 hey.
Ha, he,
Tena sema sema hey, hey, sema hey, hey, sema hey, hey.
he. Ah.
Young Dee kwenye XXL Clouds FM, time yetu inasonga kila manoma, yani muda unaenda fast ile mbaya, story ni nyingi ila sio kesi.
Wow. So, sio kesi na yes.
Young Dee ana new joint ambayo anakuja kuintroduce leo. Ndani yake yuko Babylon, Mr Blue Bryson, yuko J to the More, hatari sana.
Oh, unyama wa unyama. So yani ni hivyo kwa sababu muda umebana sana, lakini maswali ni mengi sana.
Bana.
But kwa haraka haraka miezi 6 watu wanataka kujua relationship status ya Young Dee, kwamba tuna wifi yetu sasa hivi mambo international. Sasa hivi mambo ni international tu. Marekani kwa sasa hivi kuna Vanessa, kuna Dayna Nyange. Mpaka sasa hivi Daina anakaribia mwaka hajarudi, yuko Marekani.
Eh?
Hivi hamjakutana kwanza Young Dee?
Daina nilikuwa nahusiana naye.
Tupe ubuyu.
Daina amekaa sana Texas.
Tupe ubuyu.
Takwa kaugel nini?
Itakuwa
Bwana.
Umeona, so tuna Daina, tuna Vanessa Mdee, so Young Dee kuwa honest hapa.
Eh.
Anakusikiliza online, hamna kumkwepa wala nini. Yupo hayupo. Miezi 6 mingi sana.
Shout out to her, by the way. Shout out to her, by the way.
kwa wenyewe mnamjua au?
Yeah.
Ah, that's nisubiri.
Naweza nikasema tu miezi 6 kama unavyosema ni mingi. So yeah.
Oh.
Au does unasema shout out kwao. Shout out kwenu mara.
I don't know, man.
I man, yeah man. So yeah. I mean, bwana tuache mambo mengine watu waweze kunifuata Instagram and
Ah, tunaye bwana, tunaye.
Young Dee, tweet zako za jana zimetengeneza mjadala. Yani sisi Dozen Selection tunaitaga DS debate.
Yeah.
Jinsi ambavyo umezungumza kwamba mojawapo, nashindwa kuiquote kama ilivyo, lakini unaweza ukanirekebisha kwamba itakuwaje kama kitaani mjane utakuwa unauzwa si nini nini nini, tuipe kodi serikali, afu kaweka hashtag judgmental.
Kwa sababu kuna mji mmoja ambao nilipokuwa Marekani unaitwa Virginia, ni mji pekee ambao hawaruhusu kabisa matumizi ya marijuana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nilijaribu kuuliza kwa nini sehemu hii, kuna miji tofauti, lakini huo ni mji ambao kuna sheria ngumu sana kuhusu issue ya weed, lakini walichosema ni kwamba bado serikali ya state, yani state ya Virginia hawajajua jinsi gani wataweza kufaidika kupata tax, ku collect tax kwenye issue ya.
Yeah, Virginia.
Kwa hiyo ndio maana wakikukamata wanakupa fidia kubwa sana, hela nyingi sana, kiasi kwamba that's the only way wanaweza kupata pesa. Lakini wakiweza kupata system, yani ukitengenezwa mfumo wa jinsi gani wanaweza ku collect, wanaweza kuhalalisha kama ilivyokuwa DC. Sometimes walikuwa unajua DC unaenda pharmacy kwenye maduka unaandikiwa na daktari, lakini unaandikiwa kwamba kama unajua kuna wagonjwa wengi wana shida labda ya kula, appetite nini, kuna mambo mengi, so unaandikiwa,
Huh. Mpaka unaandikiwa prescription kwamba bana.
Bwana James Tupatupa aruhusiwe.
Appetite shida huyo.
Yaani
yani mpaka uruhusiwe, sio kwamba unajamulia kwa sababu kuna utaratibu Amerika. Kwa utaratibu ukiwepo, kama vile mifuko ya lambo ilivyokatazwa. Kwa ukitengeneza utaratibu naamini watu watafuata labda. I mean, ni mawazo tu, ni mawazo tu.
Yeah.
Sio kwamba sheria.
Okay, hiyo ilikuwa ni tweet yake ambayo ilikuwa inasema hivi: wanangu, mnaonaje mjani ungeuzwa tu kitaani ili kuchangia pato la taifa? Akauliza, afu akaweka hashtag ya judgmental. Alafu ukaja tena juu, nataka kurudisha hadhi ya Bongo Flava, inahitajika mahakama ya muziki kwa jaji wanaopata airtime na muziki wao mbovu, kuweka hashtag ya judgmental.
Mbovu.
Kiukweli mimi kuna muda nilikuwa najisikia vibaya sana kiasi kwamba kuna muda huwezi kuplay nyimbo zetu za kibongo, unaishia kupiga nyimbo za Kinigeria tu kwa sababu ni unaona kama nyimbo zingi za wasanii wa bongo ni ile Nigerian wannabe. Unajua kila mtu anataka kuwa mtu fulani wa Nigeria. Yani tumefika point tunaipoteza ile sound yetu kabisa ya Bongo Flava inapotea. Watu yani sasa hivi wasanii wapya wanaoanza kuanza kutaka kuingia kwenye mziki wakianza, yani ukiona mimi nimekutana na wasanii wachanga sasa hivi, unaona tayari na wenyewe wameanza kuandika zile style zile hizi hizi, kwa sababu wanaona watu ambao wapo kwenye mziki ndio nafanya
Ndio kwenye market. Wanatoboa.
wanapita huko huko.
lakini zamani nakumbuka wakati wasanii wanaanza, wakiwa ukisikia wasanii wa zamani walikuwa wafanyi kina Dully Sykes walikuwa kina Dully Sykes walitengeneza wasanii wa Bongo Flava ambao unajua, lakini sidhani kama sasa hivi tunatengeneza, yani I mean, niliona hivyo kwa sababu niliona hakuna wasanii wengi wakubwa huku East Africa, lakini hawatambi kwenye nchi za kimagharibi kwa sababu hawana identity yao. Yani mziki wa Afrika unaonekana tu ni wote ni wa Nigeria. Tofauti hata na Bolingo basi angalau iko tofauti, lakini Sisi wenyewe tumepoteza ule mziki wetu kiasi kwamba hatujui tufanye nini. So inabidi, ndio maana hata Touch namwambia inabidi maproducer kama wasanii wanashindwa, basi hata maproducer waanzishe hivyo vitu kwamba itengenezwe, watengeneze zaidi hizi sound, na mziki ukiwa mzuri utaleta tu watu wataufuata. So labda pia sisi tumesahau, tumeacha kufanya ile kazi ya kutafuta mziki wetu mzuri, kwa tunafanya kitu ambacho sio chetu. So ukishaanza kufanya kitu ambacho sio chenu huwezi kushindana nao hao watu, kwa sababu wao wanafanya hivyo vitu
Yeah, ndo vya
Ni vya kwao
kwao.
kwao, ndo vya
yani.
Yeah, so, yeah.
kwao. Yes.
Yeah.
Na mbaya zaidi unaona, unajua hadi aina ya kucheza, yani tumechukuliwa kinoma na aina ya dance ya Nigeria.
Sana sana, it's so bad.
Yani imagine unaangalia video ya msanii wa Bongo, alafu unaangalia video ya Nigeria, alafu wote wameweka let's say kwenye awards, wote wako kwenye category moja. Niambie inakuwaje hapo?
Alafu kitu kingine, hao Nigeria unajua nao wako wanatuchola, yani unajua ni watu ambao
Wanatuchora kinoma.
Wameyapatia, kwa hiyo
Wameshajua
wanashajua kwamba wao wana nafasi kubwa ya Afrika, ndio maana yani ukitaka kujua jinsi ambavyo wanachukulia hata kipindi kile I mean wanavyopata wasanii wakilalamika kwamba wanapendelewa, wanajua, wanasikia vitu vyote, lakini yeah.
Ile ya kina Beyonce ile kuingiza nini wasanii wengi kwenye album yake.
So mimi naona tu ni kwamba nguvu tunazo, kila sababu tunazo za kuweza na unajua sasa hivi wasanii wana mashavu mengi. So unajua ukiamua kutengeneza kupeleka mziki wa Bongo Flava, nafasi hiyo inawezekana na haitachukua muda.
Oh yeah?
Yeah.
Safi.
Hai, kolabo yako na Jay Moe pamoja na Mr Blue imefanyika ulivyorudi au ilifanyika before?
Hii project ilifanyika nusu, I mean ilifanyika kabla na baada, lakini same final imefanyika baada ya kurudi, kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuiweka iwe na utayari wa kuwa kwa ajili ya muda huo sasa hivi. So yeah, iko imefanyika both before and after.
Ai, tutaisikiliza,
Oh yes.
Sawa.
lakini tuna bills nyingi kweli za kulipa.
Tuzilipe tu.